Asikuyumbishe mtu, asikuyumbishe mtu, kwa sababu mtu unapokuwa umeyumba kwa sababu ya mtu, baadaye ukaja ukajirudi, lakini mwisho wa siku ni kwamba huyo huyo, kumbuka, anayekuyumbisha baadaye ukija kuanguka hataweza kukushika. Nikuombe usiache kufuatilia, kusubscribe, kushare na kucomment. Jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Naam, ndugu yangu, kwanza kabisa leo kwa uwezo wake Allah tutaendelea na darasa zetu ambazo za kueleweshana na kufundishana. Katika dunia kuna mambo mengi sana. Kuna watu ambao wanakatisha tamaa, yani huyo yupo special tu kwa ajili ya yeye mwenyewe, ana matatizo chungu mzima katika nyumba yake, hayuko sawa katika nyumba yake. Utamkuta kwamba kuna ile misingi ambayo unaona kabisa ni misingi ya dini yake atakiwa aishi nayo yeye kama Muislamu, lakini unaweza ukamkuta yeye mwenyewe katika nafsi yake wallahi hajasalimika hata kidogo. Kuna mambo ndani ya maisha yake hayako sawa, lakini yeye haangalii yale maisha yake yako namna gani, ana matatizo yake aliyokuwa nayo haangalii yako namna gani. Kazi yeye kufuatilia na kuangalia hawa watu fulani, yaani kazi yake anataka kumkatisha mtu tamaa katika mazingira namna hiyo. Tunazungumza haya kwa sababu tunapokea mambo mengi sana kutoka kwa watu. Unajua kila kunavyokucha unajifunza mambo mengi kutokana na watu. Kikubwa tu simama katika sehemu ambayo uliokuwa na uhakika kwamba huko katika hali ya kupotea. Hilo ndio kubwa. Ukishasimama katika hali ambayo sio ya kukutoa katika Uislamu wako, humshirikishi Allah katika mambo yako, unatekeleza yale Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka, basi jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi sana kuwa katika hali ambayo ni ya msimamo. Hilo nataka ulitambue. Siku zote anayekuangusha chini, anayekuletea habari za kutaka kukuangusha pale unapokuja kuanguka, basi hakika huyu utambua kwamba atakuwa mashariki na wewe utakuwa magharibi, atakuwa mbali na wewe na wala hayuko tayari kuja kukuokoa hata kidogo, isipokuwa Allah ndio ambaye anayekuokoa. Ndugu yangu, kwanza tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila nyanja, katika matatizo ambayo tunakumbana nayo katika maisha. Yupo mtu ana matatizo mengi sana, lakini anapoenda kukidhi matatizo haja, basi ni wangapi ambao wanaenda hata mahospitalini, katika mahospitali yetu akifika hospitalini, Mwenyezi Mungu awajaze kheri madaktari wa sifa kama hii. Anamwambia mgonjwa, hili tatizo sio la tatizo la kihospitalini, hili nenda kaangalie katika upande mwingine wa pili. Huyu dokta, kwanza kabisa madokta wa namna hii tunawapenda sana. Mimi mwenyewe Jureej watu wa namna hii huwa nawapenda mno sana, kwa sababu sote ni wanadamu na tunapita katika hizo nyanja. Unaona kabisa huyu anaumwa, lakini maradhi haya sio kabisa ya kihospitalini. Akifika hospitalini, akipimwa katika vipimo, dokta anamwambia hapana, hii hali sio ya hospitali, hebu angalia tena katika dua na maombi. Naam. Sasa tunaporudi nyumbani kwa ajili ya maombi, tuwe makini. Kuna sehemu ambazo hatupaswi kwenda. Tuwe makini sana, na subira hapa inahitajika sana. Kwanza mtangulize Allah tabaraka wa taala. Muombe sana Allah subhanahu wa taala kupewe subira katika nafsi yako. Ndugu yangu au ndugu zangu, mimi inaniuma sana katika nafsi pale ninapoona mama zetu, dada zetu, ndugu zetu mbalimbali, hata wanaume pia kadhalika, wakienda katika makongamano ambayo hayastahiki kwenda kwa imani ya dini yetu ya Kiislamu. Kwanza inakuwa ni shirki billah. Katika imani, unapokuwa wewe umeenda sehemu ambazo hazitakiwi na wewe ni haramun kwenda katika sehemu hiyo, ukatoka njiani na ukaenda, Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kwenda au wakati wa kurudi akakuchukua roho yako akamtuma malaika, niambie utakuwa katika viwanja gani ndugu yangu? Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa katika viwanja vya yale ambayo alikuwa akipenda. Alikuwa akipenda pale alipokufia na maeneo aliyokufia, atafufuliwa katika maeneo ya namna hiyo. Ndugu yangu, Utakapofufuliwa hapo katika viwanja na umeenda katika sehemu za namna hii, utakuwa katika mazingira ya namna gani? Huku ana subira katika yale ambayo wewe yamekupata. Naam. Sasa wapo baadhi ya mashehe, au sisemi mashehe, maana yake nikisema mashehe nitaingia katika dhima kubwa sana. Wapo baadhi ya watu, mashehe ni watu ambao ni wana busara zao. Mashehe wote Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wana busara na hikma. Sasa sisemi mashehe hawa, siwaweki katika daraja ya ushehe hata kidogo. Hawa ni wanafunzi ambao bado wako darasani, wanatakiwa wawe darasani, isipokuwa wamepata baleghe kidogo katika masala labda ya ilmu, kwa sababu ilmu inapompelekea mtu. Sasa kuna mwingine hana elimu kabisa, yani yeye hajui A B T, hata adhana hajui, lakini anapokuwa amepatwa na jambo ambalo hana elimu nalo, basi haraka sana. Wapo watu ambao hata maombi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapiga vita, wanakuambia hiyo kitu haipo, haifai, ni bid'a, ni haramu, sio msimamo, sio itikadi. Sasa wewe tukuweke katika daraja lipi? Wewe tukuweke katika fanaudhu billahi min dhalika. Lakini ndugu yangu, unapokufa katika hali ambayo ni ya ujahili, na wewe ukawa umezoea katika ujahili huo, na ukawa hutaki kusoma na wala hutaki kujua, hakika una dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu anakataa hata dua zinazoendelea, anakuambia kwamba dua haifai, dua ujiombee mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallama alituelezea katika hadithi ndefu sana kuhusiana na haya masala ya dua, watu wanapokuwa pamoja na wanakuwa wanapoomba dua. Kwanza malaika wa Allah wanakuja wanatanda na wanakuja wanajifunika. Sasa pale, kwa nini tunapendekeza watu tunapokuwa katika dua kila mmoja muombe Allah kwa nia yake na haja yake, Allah anamkidhia. Kwanza malaika wanakuja wanatanda mbawa zao na wanajipanga mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo ameipokea Al-Imamu Bukhari kwa nambari 1107 juzu namba 8, na pia hadithi hiyo hiyo amepokea Al-Imamu Muslim mujarradi wa 8 ukurasa nambari 68. Lakini hadithi hiyo hiyo pia kadhalika Al-Imamu Tirmidhi ameipokea kwa nambari 3600. Lakini hadithi hiyo hiyo pia ameipokea Al-Imamu Ahmad katika kitabu chake Imamu Ahmad ukurasa nambari 251 mujarradi namba 2 au mujarradi wa pili au juzuu ya pili. Katika hadithi hii ni hadithi ndefu sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituelezea kuhusiana na siri inayoendelea wakati watu wanapokuwa wamekusanyika na wanafanya dua kwa pamoja. Inna lillahi malaika, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah na malaika wengi sana, yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikr, wakitembea katika sehemu mbalimbali wakitafuta watu waliokusanyika kwa ajili ya kumdhukuru Allah, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Naam, yatufuna, wakiwa wanatafuta wale malaika na nini. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allaha tanadau halumu ila hajatikum, watakapokuta na kuwaona watu wanamdhukuru Allah, wanaitana wale malaika, wanaambiana njoeni jamani, katika haja yenu mliokuwa mnatafuta na nini hiyo. Hao ni malaika special ambao Allah amewaweka tu, kwa sababu Allah na malaika ni wengi sana. Ndio maana nasema jamani, tujitahidi sana kujiomba dua, kumuomba Allah dua. Tujitahidi sana kuingia katika maombi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua ambazo la mushkili. Allah ndio anayepaswa kuombwa, hapaswi kuombwa jini. Na tunasema kama jini angekuwa anapaswa kuombwa, aliyekuwa wa kwanza kumuomba amkidhie haja ingekuwa Nabii Suleiman bin Daud. Nabii Allah Suleiman bin Daudi yeye alipata habari za kwamba kuna watu wanaoabudu jua. Habari hizi akiwa ameletewa na kiumbe tena dhaifu, ndege tu, Hudhud. Kwa nini jini asiende kuchukua zile habari? Kwa nini jini asiende kutafuta huko ndege? Hebu niambie, ndege wa kawaida na jini, kwa kawaida kwa akili yako utasema jini ndio ana uwezo kufanya jambo fulani. Angalia utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Allah anatuonyesha kwamba jini si chochote.
Kwanza majini walikuwa wakituogopa sana sisi, lakini tulivyoonyesha udhaifu mkubwa sana kuona majini kwa kuwa hawaonekani na nini, basi ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala hofu ile ikatufanya kwamba wale majini wakatusoma, kumbe jamaa wanatuogopa, wakawa sasa tena wao wanatufanyia vitimbi, wakawa wanafanya vitimbi mpaka watu wakawa wanaogopa wao. Angalia Nabii Suleimani wakati anataka kile kiti cha Balkisi kije mbele yake, akasema nani ataniletea kile kiti? Ni nani ataniletea? Akiwa ana imani kwamba pengine yupo mtu, au akiwa ana imani kwamba pengine labda jini ataweza kwenda, kwa sababu si ndio kiumbe ambaye inajulikana kwamba ana uwezo wa kwenda hivi na kadha na nini kukuletea kitu. Naam, hivyo ndivyo ilivyo. Utake hivyo ndivyo ilivyo, na usitake hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Nabii Suleiman bin Daud akawa anasema nani ataletea kiti kile, lakini aliyeleta kile kiti alikuwa sio jini. Uwezo wa jini ulikuwa ni mdogo sana kuliko wa mwanadamu. Huyu ni mwanadamu. Sasa tunataka tujue hii elimu aliyoitumia mwanadamu hapa ni elimu gani? Tusome sana. Lakini kwa nini wewe tafiti zinazofanywa na wasiokuwa Waislamu, zinazofanywa na wazungu, zinaonekana ni kitu endelevu, ni kitu cha kisasa, ni sayansi? Kwa nini wewe tamaduni yako unayoifanya, mfano mathalani singii kidini, tamaduni unayoifanya wewe au inayofanywa na Mwafrika au na Mtanzania au na katika hali kama hiyo, utasema kwamba ni shirki? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja, kuna baadhi ya tamaduni amekuja kuziua kabisa na hazitakiwi katika Uislamu. Ni haramu, ni haramu, ni haramu, kwa sababu zinavunja, lakini pia zinaenda kinyume na taratibu za Uislamu. Lakini kuna kacha nyingine ambazo zipo. Kwa mfano, ukaja kwetu unataka kuoa, tuna utaratibu wetu. Ukija kwetu basi utaratibu huo upo, huo utaratibu upo. Kwa hiyo ukija utaratibu utapewa utaratibu ili upate mke kwetu sisi, 1 2 3, upite hivi kadha na nini, upite hapa. Unaona eh? Ni kacha ambazo hazina shida kwa sababu hazivunji maadili ya dini. Ndio kacha zetu sisi kama Watanzania. Mtanzania ukitaka umuoe Mtanzania bwana, kacha yao ukifika kwanza ununue sukari. Sasa sukari si uende na sukari. Ukifika sukari na nywewa sukari, chai na maandazi sijui na vitumbua, ndio kacha yao. Lakini waweza hapana, sisi bwana ukitaka mwanamke wewe unaenda, ukifika tu unatoa posa unaoa. Kuna taratibu. Sasa zile taratibu hazivunji maadili ya dini ya Uislamu. Isipokuwa Uislamu sasa unatufundisha kwamba tusifanye mambo mengine akawa ni sababu ya jambo hili kutokufanyika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema a'linu nikah wakhful khitba. Jamani, hembu ficheni uchumba lakini dhihirisheni. Lakini akasema kwamba kuna baadhi ya mambo mwanadamu anapotaka kuingia katika mambo haraka sana yaharakishwe. Miongoni mwayo jambo la ndoa. Ndoa inapofikia karibu na nikahi, basi fanyini haraka katika jambo hilo, msicheleweshe mkachukua muda mrefu kwa vitu ambavyo na sababu zisizokuwa za msingi. Unaona eh? Kwa hiyo katika mazingira ya namna kama hiyo, kwa hiyo baadhi ya kacha zimekuja kuvunjwa, lakini hata Waarabu walikuwa na kacha zao, na mpaka sasa hivi unakuta Waarabu wana kacha nyingine unakuwa ni tofauti kabisa na Uislamu. Ila kwa kuwa basi dini yetu ni ya Kiislamu, basi utakuta kwamba watu wakatafsiri kwamba ndio Uislamu. Hapana. Kwa hiyo kuna kacha nyingine ambazo hazipo katika masala. Tunaelimisha lakini tunakumbushana pia. Kwa hiyo tuwe makini pia katika masala ya kuvunjana moyo. Tuwe makini katika mtu yeyote anayekuambia dua ya pamoja haifai, huyo mtu ni adui mkubwa sana. Alafu huyo mtu ana matatizo ni makubwa sana. Kama huamini, muendee kiundani ndani tu, mchunguze tu, japokuwa kuchunguzwa haifai, lakini huyo ana matatizo anayo, na yeye mwenyewe anajitambua sana matatizo ni makubwa sana. Wapo watu wa namna hiyo, kazi yao kuvunja watu moyo na kuwavunja watu, usiende kufanya dua ni haramu, alafu matatizo anayoyapata huyo huyo anahangaika huku na kule. Kwa hiyo tuwe makini sana katika watu wa namna hii, watu na nafsi za namna hii. Hizi nafsi ambazo hazifai ni nafsi mbaya kabisa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi ambacho baadhi ya masahaba zake walikuwa wamefungwa, baadhi ya masahaba zake walikuwa wameteswa katika mahali ya namna kama hiyo, maradhi yalikuwa yameingia, janga la maradhi lilikuwa limeingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia malaika wake, akawaambia masahaba zake, jamani, hiki ni kipindi kidogo cha changamoto. Sasa hapa tunasimamisha tukio la dua. Tunasimamisha tukio la dua. Dua za maangamizi zipo. Ukija kwangu shekhe, kuna mtu bwana 1 2 3, watu tunaangalia ni kweli au huyu kafanya hivi, tunamuomba Allah, tunakaa chini. Dua za maangamivu zipo. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikaa pamoja na masahaba kila baada ya swala au kila baada katika swala wanafanya kunuti kwa ajili ya watu waliowatesa Waislamu, wale ambao wamewafanyia dhulma Waislamu. Naam. Kisha baada ya hapo haukuisha mwezi, wale watu waliangamizwa. Kuna wengine waliangamizwa kwa kuumia, kuna wengine walipatwa na matatizo ya maradhi ambayo yalikuwa ni maradhi ambayo ya kutisha, maradhi mabaya, maradhi ambayo ya kudhalilisha. Wengine waligongwa tu na vidudu, wengine waliingiwa na vidudu. Yani katika mazingira ya namna kama hiyo, dua za maangamivu zipo. Anayekuambia kwamba haipo, basi huyu umwambie kwanza, huyo ni mpuuzi, alafu pia ni jahili ambaye almurakabu, sio mtu wa kumfuatilia hata kidogo. Na akikuletea za kuleta, basi mkabili Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye amuonyeshe. Amuonyeshe tu, sio kumwadhibu, amuonyeshe kwamba kuna bwana mmoja siku moja ambaye alikuwa akipinga katika zama za Mtume tukio la Mtume kupelekwa Israa, kwamba haiwezekani, inawezekana vipi? Akawa aneza. Huyu bwana alipatwa na tatizo, Mwenyezi Mungu alitaka kumuonyesha. Alimuonyesha, sio kwamba alimwadhibu, alimuonyesha kwamba hiyo kitu inawezekana. Alimuonyeshaje? Akamwambia siku moja aliota usiku. Aliota usiku yeye akiwa amelala na mke wake. Tahamaki akaamka. Alivyoamka akamwambia mke wake, nipelekee maji bafuni. Mke wake akampelekea maji bafuni. Alipofika bafuni, wakati anaoga, akachukua sabuni anajipaka mwili, yani anajipaka kama kawaida, na sabuni huwa anasema kwamba ikiingia machoni maana yake inadhuru. Kwa hiyo unapokuwa unapaka sabuni ile, basi unakuwa unakinga macho yake yasidhurike. Sasa iwe ni maji au iwe ni sabuni au sio sabuni, lakini alivyokuwa anajimwagia maji hivi, maana yake macho yale yakawa amefumba yale macho. Sasa wakati amefumba macho, akajikuta yuko katika ulimwengu mwingine. Kuna sehemu alienda. Baada ya kuenda sehemu hiyo, yeye ni mgeni, hajui ana, yani ile tu unaota uko sehemu hujui kama unaenda wapi unatoka wapi, katika mazingira ya namna hiyo. Asema akakuta wanaume walikuwa wamekaa pembeni, mmoja akaja. Alivyokuja, lakini tahamaki amegeuka katika jinsia ya kike. Alivyogeuka katika jinsia ya kike, akawa katika mazingira ambayo ni mwanamke. Akaja yule mwana katika wanaume, akaja mwanaume akamwambia, bwana dada, uko vizuri sana, mimi nataka nikuoe. Unataka unioe vipi mimi mwanaume? Hauwezi kusema na kati mwanamke na kila kitu, una urembo, umeweka lipstick sijui kitu gani. Naam, katika umesuka pengine na nywele zimepanda zimeshuka hivi. Akawa wanaume wanavutiwa. Baada ya hapo, huyu bwana akawa katika mazingira ambayo ikabidi kwa kwenda mimi sina, nitaenda wapi? Nitaenda kushukia kwa nani? Mimi nimekuja hapa kama mgeni, sijui nilikotoka na sijui ninakoenda, na mandhari ni mageni kabisa kwangu. Nitakustiri dada na nini. Ule bwana akamchukua. Alivyomchukua akafika nyumbani kwake, si walifunga ndoa, si walifanyaje, mwisho wa siku wakawa wanafanya tendo. Kufanya tendo huku na huku na huku na huku, akazaa mtoto. Wakawa ni familia. Akaishi sasa amezoea kama mwanamke. Mpaka historia ile ikaenda ikaenda, akawa anajiuliza tu maswali yeye mwenyewe, mpaka akawa anamhadithia ule mwanaume wake. Wamezaa watoto, wanakaa muda mrefu tu. Lakini tahamaki siku ya siku akachukua maji akampelekea mume wake bafuni. Kwanza akaenda bafuni kwenye maisha haya ya kuishi yeye na mume. Kumbuka ni mwanaume huyo. Wakati yuko bafuni anajimwagizia maji hivi, anakuja kufumbua macho. Amerudi tena kama alivyokuwa, kwamba hivi nilikuwa nimeenda wapi? Haraka sana hofu ikamjia, akachukua nguo akaenda mpaka nyumbani kwa mke wake. Alifika akamwambia, mke wangu, kwani mimi nilitoka saa ngapi hapa? Anambia, si ulitoka dakika 5 zilizopita. Haya ni maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa anamuonyesha kwamba kwa Allah kunawezekana. Kitendo cha mtume kutoka Maka kwenda Isra na kwenda Miraji kinawezekana kwa sekunde tu.
Wewe utasemaje kwamba haiwezekani? Huo ni uchechefu wa elimu na huko ni kuto kujua katika elimu. Jitahidi kujifundisha elimu, jitahidi kujifunza vitu vingi katika ulimwengu, hutokuwa jahili. Na mtu ambaye ana ujuzi na ana elimu, basi huyo huwa hangaiki katika ulimwengu. Allah atuafikishe na Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.